Jesalu mpenzi wangu, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Nimekuletea zawadi ya keki. Ulizoea kusema ni siku maalum kwa ajili yetu sote. Leo ni siku maalum kwa ajili yetu. Tukate keki pamoja, tule pamoja, tufurahi. Nakupenda.
Lissa mwanangu, huyu sasa hivi si sana wewe tena. Huyu ameshakuwa tofauti. Kwa nini bado unataka ung'ang'anie tena kuishi naye mwanangu?
Mama, nampenda sana huyu mwanaume na nimefurahi sana kumuona. Katika mazingira yoyote yale mimi nitakuwa pamoja naye. Nakupenda Jesalu. Nakupenda. Nakupenda. Wow. Home sweet home. Okay.
Mama.
Karibu.
Asante. Karibu. Mama yuko wapi? Anakuja. Mama.
Jamani mwanangu. Umerudi mzima. Jamani.
Nilikumisi sana mamangu. Mama.
Karibu mwanangu.
Hello.
Wifi, mambo?
Poa, vipi?
Hey, nzuri wifi yangu. Kuna habari nataka nikupe.
Habari gani tena hiyo?
We, rafiki yako kaja.
We, rafiki yangu yupi tena huyo?
Lissa kaja, shoga yangu kafika muda sio mrefu kafika hapa.
We, acha basi.
Hey, mimi ndio nakwambia shoga yangu fanya kitu, shoga yangu tumfanyie kitu ambacho. Kwanza wifi yangu ngoja njoo. Njoo, njoo.
Kwanza nashukuru kwa kunipa taarifa rafiki yangu. Sasa nisikize nikwambie. Nataka tumfanyie surprise. Mimi kuna sehemu saizi naenda. Nikitoka baadaye nitakuja huko nyumbani. Weka stand by. Si unanielewa tena?
Na kujua wifi yangu una baya. Sasa mimi hapa nilipo nakusubiri. Nakusubiri. Why tumfanyie kitu? Si unajua tena kwa miaka mitano so haba.
Aya, usimwambie. Kaa kimya hivyo hivyo.
Nakusubiri. Nakusubiri. Okay, poa.
Aya, poa.
Mwanangu, hakika leo nina furaha kubwa sana. Yaani siamini kama ni wewe tena umerudi kwenye mboni za macho yangu. Kwa sababu nilishapoteza matumaini kabisa na matarajio ya kukuona. Tena kubwa zaidi ni pale ambapo nilikuwa nikikupigia hata simu haupatikani. Niliumia sana mwanangu. Lakini leo hii nimerejesha tena matumaini baada ya kukuona mbele ya macho yangu. Haya, niambie kilikupata nini mwanangu, ikawa mpaka hata simu hupatikani? Niambie basi kipenzi changu. Niambie mwanangu kipenzi.
Mama, najua nilikuwa naumeza sana mlipokuwa mnanipigia simu na mnipati. Haswa ya mama yangu nilikupa wasiwasi mno. Lakini mama,
Usilie sasa.
Mama, sio mimi, ni yule ajenti. Mama, yule ajenti ni mwongo. Mama, ile kazi aliyoniambia sio kweli mama, sio kweli. Ametubeba, ametupeleka kwenye danguro. Alikuwa anatuuza mama. Mbaya zaidi, kwa siku nalala na wanaume 7 mpaka 8. Mama, mwanao nimepitia ukatili wa kingono. Haufai hata kuelezea. Hata mawasiliano mama kulikuwa hamna. Unanyang'anywa simu, unanyang'anywa passport, hauwezi kuwasiliana na mtu yoyote mama. Tulikuwa tunaishi kama wafungwa, tulikuwa tunaishi kama hatuna ndugu mama. Mama, tumeteseka sana.
Basi, basi nyamaza.
Mama.
Usijali mwanangu, hiyo yote ni mitihani tu ya dunia, na hupaswi kukata tamaa katika hii dunia mwanangu, kwa sababu kabla hujafa hujaumbika, lolote linaweza likakufika. Na Waswahili wakaendelea kusema kila mchuma janga hula na nduguze. Hivyo basi, hili ni la kwetu mwanangu, ni la kwangu mimi na wewe, ila nikusihi na kukuomba usimwandisie mtu wa aina yoyote katika hii ardhi. Litabaki kuwa la kwangu mimi na wewe, na si mwingine tena, kwa sababu Hili ni jambo la udhalilisho, na ukiendelea kulihadisia unaendelea kudhalilika mwanangu. Hivyo mdhali umerudi salama, utaendelea kuwa salama mwanangu. Nakupenda mwanangu, pole. Basi sasa nyamaza, usilie.
Lissa.
Umependeza.
Lissa.
Turn around. Wow. Umependeza sana.
Ebu. Wow. Umependeza sana za siku.
Nzuri, nimefurahi kukuona.
Mimi mara mbili yake nilikumisi sana.
Karibu.
Karibu wewe huko.
Nzuri.
Pole. Umechoka. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu kipenzi. Karibu sana.
Asante mama, nimerudi.
Mama.
Oh, wifi yangu mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Alafu nyie.
Wewe naye wewe jamani.
Karibu wifi yangu, rafiki yangu, shoga yangu.
Kila kitu.
Nimefurahi sana kukuona.
Wow.
Karibu tukae.
Hata sikai. Tulia kwanza kabla sijakaa. Kwanza nina furaha kukuona kabla hata sijakaa. Mimi kama rafiki yako, BFF wako, nina jambo, na sio jambo tu, tuna jambo kama familia. Na nilikuwa nimeshaipanga, maana nilivyopewa tu taarifa yako, nimekuja na kitu. Najua ni kidogo na tunajua tutapanga mengi na makubwa. Nimekuja na keki. Nataka hii keki tuikate, tule, tusherekee kwa kukaa siku nyingi sana rafiki yangu kipenzi haujafika.
Okay.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi. Ni muda mrefu sana dada yangu kipenzi amekuwa mbali na hii familia. Kwa hiyo kwa sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu amefanya leo hii tumejumuika naye katika familia yetu. Sasa kwa hili jambo ambalo umemwandalia, mimi nimeona sio vyema tukate keki kabla na mimi sijampa zawadi. Kwa hiyo dada yangu kipenzi, leo nina zawadi nzuri sana. Nina wimbo mzuri ambao nimekuandalia kwa ajili yako.
Ngoja kwanza kaka. Hiyo nyimbo unayoimba, yaani unaimba tunacheza au unaimba tunasikiliza? Maana leo
Kwa uspecial wa hii siku na kwa jinsi dada yangu ninavyokupenda, familia yetu kwa ujumla inavyokupenda, nimeona huu wimbo tuwe makini zaidi katika kuusikiliza kuliko hata kuucheza.
Wow. Anaitwa msanii Manyoka.
Manyoka.
Let's go brother.
Sasa nitaimba. Leo ni siku maalumu sana. Leo ni siku muhimu sana kwa sababu ya dada yangu.
Mapenzi yako kwangu ni sawa na chembe ndogo ya haradali. Nakupenda sana malkia wangu kwa sababu umeamua kunichagua na kunivumilia pamoja na madhaifu yangu.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Hata mimi nakupenda sana kuliko unavyonipenda wewe.
Wow. Asante sana.
And unakumbuka kesho kuna tukio gani?
Hatujaona ratiba bado.
Baby. Kesho ni siku muhimu kwa ajili yako. Kesho ni siku yako ya kuzaliwa.
We. Ah. I say, yani nilikuwa sina kumbukizi kabisa. Umewezaje kutambua hivyo?
Unawezaje kusahau siku muhimu na maalum kwa ajili yako kama hiyo?
Jamani, ndio maana nakupenda wewe mwanamke. Ah. Aha. Lakini nikwambie kitu mpenzi. Kesho sio siku muhimu kwa ajili yangu, na wala sio siku maalum kwa ajili yangu tu, bali ni siku maalum na siku muhimu kwa ajili yetu. Yaani ni siku maalum kwa ajili yetu na ni siku muhimu sana katika maisha yetu siku zote. Tangu ulipoingia kwenye maisha yangu, kuna tabia mpya niliona katikati ya safari zangu zote. Yaani ulinifanya nikuone kama kiumbe cha ajabu uliyeleta miujiza katikati ya maisha yangu. Haitoshi tu, ulinifanya niamini tena katika mapenzi kwa nguvu zote. Sikufichi, nitakupenda daima mpaka mwisho wa dahari.
Basi, kwa kuwa kesho ni siku muhimu kwa ajili yetu sote, let's enjoy.
Yeah. Yeah.